Was geht ab? Leo jua imetokezea lakini bado kuna kabaridi kanachoma mpaka kwa roho ndani, tunakuwa roho chafu, roho mbaya. Hmm? Ndio maana unaona watu wa Europe kwa roho mbaya, roho chafu hivi. Juu ya hii baridi, hii baridi kali. So kuna msanii ameniuliza, "I've done nursing in Kenya, blah blah blah, sijui labaladini hapo. Can I come to Germany?" Yes, you can come to Germany, but in Germany they need qualified people. So lazima bado usome German language, at least kuwa na idea. Umefanya nursing in Kenya, umemaliza, unataka kuja Germany. Still, I will advise you to do German language until B1. Ukifanya until B1 and then you can come to Germany. Unless you want to come to Germany and work with only speaking company, only English speaking company like Apple, hizo zinakuanga huku. Like me, when I came to Germany, my first job ilikuwa only English speaking company, ilikuwa US Barracks, hmm? In Stuttgart. Shida hii job ilikuwa poa, unaingia unapata tu manini maniga wasema black black, wazungu, kizungu tupu, accent nini, ni kama uko US. Hmm? Shida hii job ilikuwa in Stuttgart we have like army barracks za wazungu, British, nini na nini, but ziko msituni huko ndani, unaelewa? Yani job ni poa but iko mbali. Hiyo time sikuwa na driving license that you can drive to the barracks and come back. So ilikuwa hivi, nimepata hiyo kazi, nataka kuanza, but una imagine unaamka 4 a.m., ufike stage by 4, 4:30 ndio uchukue train ya kwanza before ufike job ni around 6:30. Una imagine 2 hours kwa barabara, na si ati ni mbali, ni place karibu, but train haikuja haraka, lazima uconnect, unakaa kwa barabara nini na nini. Nikaona hii job si poa, but ningepata hiyo job ningefanya mpaka nizeeke, nisingetoka Germany, nisingetamani country nyingine kwenda, yani ningefanya tu kazi yangu Germany nitulie, juu wanaongea kizungu, wako very friendly. Niliendanga ile Hospitation ni mara ya kwanza, beshte yangu alinipeleka, nikafanya Hospitation, nikaona ni kupoa. Interview nafanya na kizungu, ilikuwa poa. But kama ufanya nursing unataka kuja Germany ni ngumu sana, lazima ufanye language ujue at least hii kitu hii ya shingo inaitwangaje na kizungu, na Deutsch inaitwaje, hii ya masikio inaitwaje na English na Deutsch inaitwaje? Lazima ujue hizi vitu. And then after work kuna kitu inaitwanga Übergabe. Übergabe ni unaongea kuhusu venye job imekuwa. Sasa imagine umekuwa shift, you speak only English, umekaa na wagonjwa chochote nini, tunaongea tu Deutsch peke yake, huwezi elewa. Anakwambia tumbo yangu inauma, mgongo wangu inauma, huwezi elewa amesema nini, but unaelewa anaumwa, unaelewa hiyo, unaelewa, but kuongea sitakuwa shida. And then instruction wanapeana na German language, and then kuandika chini like room number 233, this patient needs this and this. Wewe mwenyewe hujui Deutsch, unacheki. So unaweza kuwa umesoma kwa qualified, ndio umesomea KMTC, uko sawa, unajua kila kitu, but once unafika Germany itakuwa very hard. So hii nini Übergabe ni ile unaongea kuhusu mmefika, like umekuwa morning shift, uliingia 6 umefika 2, wase wa 2 p.m. wanaingia, so lazima uambie room number 1 imekuwa hivi na hivi, imekuwa poa, amekula, amelala vizuri, amekasirika kidogo, amefight na mimi. Aya, room number 6 huyo shosho amehara leo nini na nini, lazima useme na Deutsch, umeelewa? Lazima ujue hizo madurchfall nini, amekuwa mgonjwa, Schmerzen hizo. So lazima ujue, you have like an idea like hii kitu na hii na hii inaenda hivi na hivi, and then you can do like suggestion, naambia boss, badala tufanye hivi na hivi, tufanye hivi na hivi, and then inakuwa fresh because at least you are adding value to the company. So ukipata job na Apple inakuwa mzuri because you speak only English, but hizi jobs mostly zinakuanga za ma IT expert, hizo ma software engineering, hizo jobs mingi ushuanga wase wamefanya hizo mambo na makompyuta, ma IT information hizo ndio wanatakanga wasee juu they help create hiyo mambo zao tu sijuangi za nini. So lazima ujue hiyo nini ya job yenye una apply. But kama ni nursing, my friend, just go back to school. Ndio utasoma, ndio umemaliza nursing yako vizuri Kenya, umefanya kila kitu, uko sawa, but lazima uende German language ufanye kidogo, ndio at least ukiapply unakuwa na ile chances ya mbio mbio kupata hiyo visa mbio mbio. Kwanza ukifanya mpaka B1 ama B2, manze uko sawa kabisa, uko fresh, hmm? Unakam Germany mbio mbio sana. But Kama ufanya nursing, na kuna chances zingine unaweza pata like the UK ama US. Kuna chances mingi naonanga most people in the UK wameenda na nursing. I have like four friends, but nitawauliza walifanyaje. Kama ndo kwa channel waongee, but siku hizi siendangi live, sinangi hiyo time. I'm always busy, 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 job, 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 job. But nataka kufanya live, like live moja kikali, tuongee mambo na nursing, venye wasee walikam UK na nursing. I have friends on Facebook kwanza na Instagram wameenda UK na hizo ma nursing school zao nini na nini. Yani amesomea Kenya but akifika bado UK they just do like a language exam and then wakipass wanapelekwa straight kwa nursing school. But in Germany inakwanga very hard, a little bit hard because language ya Germany ni ngumu, German language ni ngumu. Then another thing about German language in Kenya, hey, nimegoogle jana nikaona, hey, manzi imepanda bei. Yaani mimi nikifanyanga German yangu 2016 ilikuwa very cheap. With 10,000 unafanya module mzima, with another 10,000 another module ilikuwa like 30,000, unafanya kila kitu kutoka A1 mpaka B1, and then exam ilikuwa tu 9000. Hey, sasa naangalia naona exam sijui ni pesa ngapi hapo. Hey, mnafinywa kila kitu, manzi imepanda mpaka exam. Wow. So ukapata hiyo chance ya kusoma German language, just go back to school. Unaweza kunafanya nursing yako night shift, mchana uko shule, ukimaliza B1 you apply job Germany, but you'll have to go back to school for one year. As long as umemaliza diploma yako in Kenya ya nursing, you'll come here Germany and translate it into Deutsch. Na kutranslate bado ni pesa. Tuseme like 10,000 per page ama ni 11,000, sijuangi, like €100, kitu kama hiyo. But ukisha translate and then unaenda shule for one year just for basic hiyo kujua hapa na hapa nini na nini, mgonjwa anafaa kufanya hivi na hivi, kitu kama hiyo, and then ukipass, well and good, unaingia hizo ma nursing school. But naonanga wase wengi wamesomea kama Croatia. Croatia waongei Germany. Unapatanga mademu wengi wamesomea huko nursing, but it's accepted in Germany. They are nursing, like Croatia is accepted in Germany. Place kama Greece, mseme amesomea Greece na amesoma lugha yao hiyo Greek, but I come Germany, they only translate their certificate and then they study the language and then they continue working in Germany. I don't know why Kenyan lazima tu watufanye nini na nini, bla bla bla, story mingi bo. So lazima usome. Hii ni hainanga shortcut. Shortcut ya Germany ni kusoma lugha. Hii ingine usidanganywe na mtu ati, oh, Germany wanataka nurses. Kuna job 250 ziko Germany. My friend, hakuna. Apply uone. Wewe na hiyo nini yako yenye umesoma, ukidhani ni uongo. Umesoma diploma yako umemaliza, apply kazi Germany uone kama utapata. Hata embassy watakwambia, we need like a B1 certificate, and then when you come here and then you book the blah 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 and then you can issue the visa. Watakunyima visa straightforward. You can't do anything in Germany with your English and your diploma. Umekuwa qualified but you cannot do anything because of the language barrier. Hii ndio shida inakuanga huko. Hapo nimesaidia mzee, nimemsaidia. Hizo maswali mnaniulizanga, oh, tunataka kuja Germany, niko na nursing. I hope nimewasaidia. So make sure you go back to school and then you study the language and then you come to Germany. So give the video a like, subscribe, and then I'll see you in the next one.